Namba za simu ya mwaka 2020 inalenga kukabiliana na wimbi la udanganyifu uliofanywa na baadhi ya watu katika zoezi la usajili wa namba za simu kwa kutumia alama za vidole. Kutoka hapa jijini Mwanza, Ramadhan Idi anasimulia zaidi.
Akitolea ufafanuzi sheria hiyo inayomtaka kila mtumiaji wa huduma ya mawasiliano kumiliki laini moja ya simu kwa mtandao mmoja kwa matumizi ya kupiga, kutuma jumbe ama intaneti, mkuu wa TCRA kanda ya Ziwa Mhandisi Francis Mihayo amesema lengo la sheria hiyo ni kuwalinda watumiaji dhidi ya mianya ya utapeli wa kimtandao.
Watu wengi wanakuwa wanapata ukakasi kidogo. Kwa nini kuwa na laini moja? Kwanza kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunawalinda watumiaji wa bidhaa za mawasiliano. Kumekuwa na wimbi kubwa ambalo linasababishwa na utapeli, linasababishwa na udanganyifu, lakini vile vile wakati tunafanya zoezi la usajili kwa kutumia alama za vidole kulijitokeza na udanganyifu wa aina tofauti tofauti. Kwanza udanganyifu ulikuwa unafanywa na watoa huduma wale wanaofanya kazi ya kusajili. Wengine wamekuwa wakiwasajilisha laini pasipo wao kutambua kwamba wamesajili laini. Matokeo yake wanajikuta kwamba wanakuwa na laini tatu au nne za mtandao mmoja, lakini ukiangalia yeye alikwenda kusajili laini moja.
TCRA imesema ni kosa kisheria kusajili laini kwa matumizi ya mtu mwingine, huku ikitolea utaratibu ikiwa mtumiaji anahitaji kutumia laini zaidi ya moja kwa mtandao mmoja kwa matumizi yake binafsi.
Kwa mujibu wa sheria na taratibu ni kosa kumsajilia mtu laini ambayo wewe hutakuwa unaitumia, lakini vile vile unakuwa umeuza uhuru wako wa maisha yako. Lakini sasa ukitaka laini zingine zaidi ya moja, unachotakiwa sasa kwenda kufanya wewe mmiliki wa laini hizo, wasiliana na mtoa huduma wako. Kwa mfano, unaweza ukaeleza laini moja naitumia kwa ajili ya mawasiliano ya simu, laini nyingine naweza naitumia kwa ajili ya kamera labda nyumbani au kwenye kifaa cha internet na vitu vingine, ili mradi tu yule mtoa huduma aweze kutambua hizo laini wewe unazozihitaji zina matumizi gani na zinahusika katika mambo gani.
Sambamba na hayo, Mhandisi Mihayo ameainisha adhabu zilizowekwa kwa yeyote atakayekiuka taratibu za usajili wa laini.
Endapo utafanya kosa tukagundua kwamba umeshindwa kwenda kutoa taarifa, kwa sababu zile orodha na taarifa mbalimbali za laini ziko kwenye mitandao. Kwa hiyo ukigundulika kwamba umekuwa ukimiliki zaidi ya laini moja na hujatoa taarifa, kwanza kabisa utakuwa ukipatikana na hatia unaweza kutozwa faini ya kuanzia shilingi milioni 5 au unaweza ukafungwa kwa kifungo kisichopungua mwaka mmoja.